Haya, imebidi tumtafute Juma Lokole kwa ajili ya majibu ya vitu vingi ambavyo hatuvifahamu. Umeona bwana, Juma, mambo vipi?
Poa.
Misheni aje?
Shwari.
Hongera bwana kwa kazi nzuri. Unamiliki gari kali, kipupwe kikali, nyumba kali. Jamani Juma.
Kawaida. Kawaida tu.
Kweli eh? Misheni aje lakini?
Safi.
Umetoka kwenye kipindi sasa hivi. Vipi? Wasafi wanasemaje Wasafi?
Wasafi hawana neno. Pongezi zenu tu basi. Sana sana sana.
Sina si pia tunashukuru kusikia hivyo. Juma, kuna vitu vingi sana vimetokea. Kwanza tulimpoteza Shamsa bwana. Kukawa kuna mambo mengi yakatokea. Kwanza kabla hatujaongelea hayo, juzi niliona post ya Gigy Money bwana, shabiki akaenda kucomment kwamba amekomoa hivi na yeye kutokuja kwenye msiba kwa sababu nyinyi hamkwenda kwenye birthday party yake bwana.
Msiba hauna mwenyewe. Alafu tofauti ya msiba na sherehe za kawaida, yani msiba una nguvu sana kuliko sherehe za kawaida, kwa sababu msiba tunashuhudia watu wanasusiwa hata kula. Usipokula, Watanzania sisi tunajijua, usipokula msibani watu wanakuweka kipolo na wewe cha kwako wanakususia, wanakupikia vizuri, wanakususia. Kwa hiyo kama akasusia msiba hajafanya haki, yani hajamkomoa mtu pia, lakini hajafanya haki kama msanii. Labda tusimlaumu pia, ana shughuli zake nyingine alikuwa anafanya zimembana.
Sema alipata msiba wa bibi yake if not babu.
Usimuona kama alipata msiba basi sawa, sababu msiba si jambo la kudhihaki, kumdhihaki mtu wala kumkimbia mtu, eti kusema namkomoa mtu kisa hajaja shughuli zangu. No.
Nice, nzuri sana. Bana, kwenye msiba kulitokea vitu vingi sana. Umeona bwana, tukaenda Morogoro pale. Akaja bwana Harmonize. Watu wengi walikuwa wanahisi labda pengine anaweza asitokee kwa sababu hakupost, hakuonekana kwenye msiba tangu Dar es Salaam. Akaja pale aka show love. Kwanza tuanzie hapo. Uliipokeaje?
Kwangu mimi nilichukulia kama kiubinadamu, tuache na mambo mengine yote, kiubinadamu jambo zuri, katengeneza swawabu yeye mwenyewe kajitengenezea swawabu, kwa sababu msiba sio mpaka uletewe kadi ya mwaliko. Msiba ukiona watu wanapita hata njiani wanaenda kuzika, unatakiwa kama kidini, kama mtoto wa Kiislamu unakusanyika na wenzako pia unaenda kuzika. Hata kama uendi kuzika, basi ile kugusa tu lile jeneza pale ni swawabu tosha. Kwa hiyo alichokifanya yeye, kuna vitu kajiongezea kwa Mungu wake.
Kwenye salamu salamu pale bwana, mwenye jina lake Salamu hakupokea salamu ya Harmonize na ilikuwa ni story kubwa sana. Bahati mbaya zaidi mpaka sasa hivi Salamu hajasema chochote wala Harmonize hajasema chochote. Ni watu tu wanakitilia comment. Kwa hiyo ningependa kujua pia comment yako ipoje.
Kwangu mimi naona kwa Salamu kitendo alichokifanya ni jambo jema sana kwangu mimi, kwa sababu hata mimi ningetokea mimi pia ningefanya vile. Kwa mimi ninavyojua kitendo kile, Salamu ni mtu mzima, ana akili zake timamu. Hata kama tunajua beef za biashara, hata kama na beef zao, sio maisha, uhalisia maisha. Umeelewa vizuri? Salamu alikuwa na uwezo, kama ni beef ya endelevu, alikuwa na uwezo wa kushika mic na kumtimua msibani vile vile. Alikuwa na uwezo wa kusimama na kumtimua msibani. Lakini mpaka umefika, we umepewa kiti, umekaa, umeelewa kwamba watu msibani sio sehemu ya kusema eti kumwekea bifu mtu. Bifu kama lipo lipo tu na mtu. Salamu alishakutana naye benki. Umeelewa vizuri? Alimsalimia hakuitikia. Watu wengi hawalijui.
Salamu alimsalimia yani Salamu alimsalimia Harmonize.
Yes. Hakuitikia kabisa.
Harmonize hakuitikia.
Lakini mke wake aliitikia.
Sara.
Salamu alikutana naye Element Club, ilivuma sana. Oh, wow, Salamu kajipeleka, nataka kumsimamia, sijui ni nani na nini, vitu kama hivyo hapo. Alimsalimia kabisa. Si unajua akili ya pombe, una show love. Walevi wanajuana, akishafika sehemu kama zile pale, vyombo vikishakolea uwaga wana show love tu, maisha mengine yaendelee. Lakini yeye alivimba, aliendelea na shughuli zake. Ilivuma sana, ilitawala sana hiyo story. Umeelewa? Sasa Salamu akasema okay, kumbe mtu bifu ya kama ni ana mambo yake bifu na mimi, anaileta mpaka kwenye maisha uhalisia kabisa. Okay fine, basi acha tuendelee. Sasa wewe sehemu zote hizo unakataa. Unafika msibani, umeona waandishi wa habari wapo, unataka kunisalimia. Mimi nifanye nini? Unataka kutembelea kiki kwa wenye kiki? Basi acha tukupe kiki. Na wamempa kweli kiki. Kiki aloitaka kaipata. Lakini ndio kiki ya kudhalilika.
Watu Lakini watu wanakumbushia nyuma kidogo, mliwahi kuongelea maneno mengi sana kuhusiana na AliKiba kumpa mkono kwa kumwekea hivi badala ya hivi Diamond.
AliKiba alimpa Diamond mkono hivyo. Yes,
Mkasema oh, AliKiba anaweka bifu mpaka msibani.
No?
Ndio kitu ambacho watu wanasema Sallam amekifanya.
Mimi kwa Ali, mimi najizungumzia mimi kama mimi. Sio kwamba AliKiba aliweka bifu kwa Diamond mpaka msibani. Hapana. AliKiba alikuwa AliKiba na uwezo wa kusema mimi sikupi mkono vile vile, na kisingepunguka kitu chochote. Umenielewa vizuri? Diamond alifika msibani. Ona tofauti. Diamond alifika msibani, alisalimia wote ambao walikuwepo pale meza ya mbele, viongozi wote. AliKiba alimpa Diamond mkono hivi, hakutaka kumpa hivi, labda imani yake ilikuwa inampeleka tofauti. Umeelewa? Lakini pia bado ni salamu ile. Kakubali salamu. Alikuwa na uwezo wa kukaa kuchuna vile vile, na hakuna mtu yote angekuja angempiga vibao. Lakini tofauti yao, yule bwana kafika, hakwenda kusalimia kwa kuna viongozi pale, kuna Hamisi Kigwangalla mheshimiwa, kuna mashehe wakuu wa nchi, kuna wasanii wenzake. Angetoa basi hai, alafu angeona je, hii imekaaje? Yeye kafika kakaa, kwa hiyo ina maana aliyemkuta kule alikuwa anamtafuta huyu, huyu lazima nifanyie kitu. Ina maana alijipanga kufanya hiko kitu kwamba nitembelee kiki. Umeelewa vizuri? Sasa sio binadamu. AliKiba alitoa hivi sasa, lakini ndio kushatoa mkono kwa sababu ni mkono wa kwako. Angetaka kuminya angeminya, lakini mtu yote asingemzuru.
Kukawa kuna stories za kwamba kwa nini Harmonize kwenda kumsalimia Diamond Platnumz hakutaka kabisa. Na hapa sasa ndo watu wakawa wanasema kuna chochote kiliendelea kati yao ama nini? Maana wewe ulikuwepo pale. Tupe the situation.
Kwanza mimi binafsi nashukuru kutokwenda kumsalimia kwa sababu kila mtu anakuwa na mambo yake. Umenielewa vizuri eh? Mimi nashukuru hajaenda kumsalimia, katuachia mtu wetu salama usalimini, na shughuli nyingine zinaendelea kama kawaida. Kuto kumsalimia ama kumsalimia ni maamuzi ya mtu binafsi, umeelewa? Kwa sababu hata hivyo alivyokuwa hajaenda kumsalimia yule bwana, anaona alipumua pumzi kubwa tu, akasema alhamdulillah, pia hapa hajaja. Umeelewa vizuri? Na shughuli zimeenda vizuri tu. Kwa hiyo sio jambo kubwa sana kwake na Nasibu. Kwanza mimi nashukuru kwanza hajaenda, kwa sababu pengine angekuja na mambo yake pale angetuharibia tu shughuli.
Kwa maana
Watu wazima sisi tunaelewa.
kwamba labda angekuja na madawa manini, make nahisi ndio unakotaka kumaanisha.
Yote inawezekanika, yote inawezekanika, yote kheri. Katuachia msanii wetu yupo vizuri, amani ya moyo, tumemstiri vizuri, tumemzika vizuri Shami, basi shughuli nyingine zinaendelea.
Tukarudi Dar es Salaam, mambo yakawa mpera mpera. Nimeona watu wameifanya Stack Shobo Challenge na wewe umeiposti sana. Ni kuendelea kumdhihaki Harmonize ama nini?
Hatudhihaki. Sisi tunafanya, na ile sio kwa sababu ya mimi nafanya kwa sababu peji yangu ni ombea. Ile ni Staki Shobo Challenge, ni vitu vingi mtu anachoamua kukifanya anakifanya. Umenielewa vizuri? Yeye aliposti picha, kuna kadoli kanacheza cheza, sijui nini, kuna mafumbo aliandika. Kwa hiyo ile ni yeye, ni peji yake. Na sisi tumeamua kufanya Staki Shobo Challenge, ni sisi peji yetu, sababu kile alichokifanya Salamu kimetufurahisha. Kwa hiyo tunafanya Staki Shobo Challenge, ndo peji yetu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia. Kila mtu ana uhuru wa kufanya anachojisikia.
Kwa hiyo nyinyi ni kwamba in short ni kwamba mmefurahia na kile alichokifanya Sallam.
Tena sana mimi binafsi nilipika na pilau.
Acha.
Yes.
Kwa nini?
Nilimtumia na $100 bosi Salamu. Bosi akasema mdogo wangu utakufa njaa, chukua hela yako bwana.
Akakurudishia.
Akarudisha.
Kwa nini sasa umefurahia?
Nimefurahi.
Kwa nini?
Mtu akileta shobo unamletea shobo. Sasa wewe kama huku mazingira tu reality ya kawaida, kama ulitaka amani, peace and love, kwa nini unakataa mazingira ya kawaida mpaka uone waandishi wa habari ndio unakuja kutaka kuleta mikono? Sasa si shobo hizo. Kama unataka kumaliza bifu, maliza kawaida, una block watu, unawasha block afu kama Babu Tale, unamblock, umemblock afu unampost nini? Si snitch.
Harmonize amemblock Babu Tale.
Amemblock. Sasa kama umemblock mhusika alafu unampa pole Instagram, anaonaje sasa? Sasa si unafiki huu? Unajikosha, unataka huruma ya watu wa Instagram. Haisaidii. Tumie message WhatsApp. Bwana hivi na hivi akujibu, alafu nenda Instagram post aje akujibu, ndio pale umeshow love.
Hatari sana. Anyway, hali ya Babu Tale sasa hivi ipoje?
Sija mara mwisho nilivyotoka msibani kuzika Morogoro, kwa sijaonana naye, lakini huwa na hali ya kawaida tu, yuko poa. Siwezi kusema yuko poa vile kwamba eti hali yake imerudi kawaida, hapana, kwa sababu sikai naye. Kwa mimi, kwa jinsi nachati naye kama yule mtoto wa kiume, lazima atakuwa anajikaza tu, nisiongee sana nikapitiliza, sijui undani wake. Ila tunawachati tu kwenye message kawaida.
Acha nikurudishe nyuma Juma. Wakati story za Harmonize na Salamu zinasambaa, akaja ndugu yako Mwijaku akatilia neno pale. Oh, ile ni mbaya, inabidi warudi kwenye kaburi la Shamsa waombe msamaha kwa sababu dini. Najua ulikutana nayo hapa. Wewe ulivyokutana nayo, majibu yako kichwani ilikuwa ni yapi?
Mimi Mwijaku namuita Hamnazo mdozodozo, mtu mzima lakini mtu mzima kireja. Bado akili yake haijakomaa vizuri. Umenielewa vizuri eh?
Unasema?
Akili yake haijakomaa. Bado huwezi kukurupuka kuongea hayo unayoongea. Sasa warudi kwenye kaburi la Shamsa. Kwani walienda walimtusi marehemu?
Sasa umefanya fujo kwenye msiba wake?
Hawajafanya fujo, hakuna fujo iliyotokea. Fujo iliyotokea ni Instagram, watu kuposti. Hakukuwa na ngumi, hawakudhiakiana pale msibani. Yeye anaongea na yeye mwenyewe alikuwepo. Hakuwepo msibani. Aulize warudi wao wadondokie kwenye kaburi la Shamsa, wadondokie kwenye kaburi la Shamsa, walimwagia pombe kaburini? Hawakumwagia. Sasa unakurupuka tu kusema wao warudi kwenye kaburi la Shamsa. Sije. Kwa hiyo watu wanaongea tu mradi waongee, waonekane wameongea basi. Hakuna kibaki kilichofanyika. Salam kakataa mkono, ana sababu zake. Basi maisha mengine yameendelea, tumezika salama, tumerudi salama, kila mtu ana maisha zake. Sasa warudi waende kwenye kaburi la Shamsa kufanya nini? Wao mashehe, dua zimesomwa pale za nguvu kabisa, mashehe wamesoma dua kwenye kaburi la Shamsa kufanya, wakiitwa wachawi.
Kweli.
Sasa